Dunia ina maajabu kadha wa kadha, yapo mengi, mengine ya kustajabisha na kushtusha, yapo ya asilia na mengine ni kazi za mikono ya mwanadamu. Hapa nazungumzia kazi pekee ya mikono ya mwanadamu ambayo inaonekana hata ikitazamwa nje ya dunia. Ndiyo, ni ukuta mkuu wa China. Nimekuchambulia kwa ufasaha zaidi mambo usiyoyafahamu kuhusiana na ukuta huu uliopo China. Usisahau kusubscribe channel yangu. Ukuta wa China ni moja ya vitu vya kushangaza zaidi vilivyowahi kutengenezwa katika ulimwengu. Ukuta huu umejengwa kuizunguka China nzima. Una urefu wa kilomita 21,196, upana wake ni kati ya mita 4 hadi 8 na urefu kwenda juu ni kati ya mita 6 hadi 9. Kila baada ya mita 100 minara ilijengwa na kuifanya kufikia minara 25,000. Minara hii ilitumika kwa ajili ya kuweka kambi ya walinzi na kuwa sehemu ya mawasiliano. Ukuta huu umekuwa ukijengwa kwa karne nyingi sana toka karne ya 7 kabla ya Kristo, na ni milenia miwili sasa imepita toka ujenzi huo ulipoanza. Ukuta huu umekuwa ukipewa majina mengi toka enzi na enzi za ujenzi wake hadi hivi leo kuitwa ukuta mkuu wa China. Majina kama vile ukuta mrefu, kizuizi, ukuta mkuu na ukuta mrefu wa maili 10,000 yalitumika kuutambulisha ukuta huo kwa vipindi mbalimbali. Ukuta huu umejengwa na nasaba mbalimbali katika vipindi tofauti tofauti. Vifuatavyo ni vipindi ambavyo ukuta huu umejengwa kwa sehemu kubwa. Namba 1. China kabla ya enzi ya ufalme mwaka 827 hadi 221 kabla ya Kristo. Hapa namaanisha kipindi ambacho China haikuwa na mtawala mmoja katika jamii zote za Uchina. Kipindi hiki inaweza kukifananisha na kipindi kabla ya kuja kwa wakoloni Afrika, ambapo kila jamii ilikuwa ikijitawala kivyake kwa uongozi wake. Ndivyo ilivyokuwa kwa China. Katika kipindi hicho Wachina tayari walikuwa na ujuzi wa masuala ya ujenzi, hivyo kuweza kuimudu kazi hiyo. Kazi ya ujenzi wa ukuta ilianza na kila jamii ilijenga ukuta sehemu jamii hiyo ilipokuwa ikiishi. Ujenzi huu ulichochewa na mashambulizi kutoka kwa wahamiaji wa huko Asia ya Kaskazini na Asia ya Kati. Wafalme mbalimbali walihusika katika ujenzi huo kama vile Mfalme Wuling wa Zhao, Mfalme You wa Yan na Mfalme Xuan wa Wei. Namba 2. Kipindi cha utawala wa nasaba za Qin mwaka 221 hadi 206 kabla ya Kristo. Katika historia ya China, Mfalme Zheng wa nasaba ya Qin iliyokuwa ikiitwa Qin Shi Huang ndiye aliyeziunganisha jamii za Uchina na kuwa mtawala wa kwanza wa China mwaka 221 kabla ya Kristo. Hivyo alichangia kwa kiasi kikubwa katika ujenzi wa ukuta huo, kwani alitaka kuulinda utawala wake mpya. Kutokana na usafirishaji wa vifaa vya ujenzi kutoka sehemu za ndani ya China hadi mipakani ulikuwa mgumu, hivyo vifaa vilivyotumika wakati huo havikuwa na ubora mzuri na kufanya ukuta kwa kipindi hicho kujengwa chini ya viwango na kutodumu kwa karne nyingi. Namba 3. Kipindi cha utawala wa nasaba za Han, Sui na Tang kati ya mwaka 206 kabla ya Kristo hadi 907 baada ya Kristo. Nasaba hizi pamoja na kwamba zilitawala nyakati tofauti tofauti, lakini hazikuchangia kwa kiasi kikubwa ujenzi wa ukuta huo kutokana na kazi kubwa iliyofanywa na nasaba za Qin na mashambulizi kupungua. Namba 4. Kipindi cha Ming mwaka 1368 hadi 1644. Muonekano wa ukuta hivi leo ni matokeo ya kazi kubwa iliyofanywa na watawala wa nasaba ya Ming, ambapo watawala mbalimbali wa nasaba hiyo walitaka kuweka mipaka ya nchi yao. Hii ilichochewa zaidi na kushindwa vita dhidi ya makabila ya Kimongolia ya Tumu na Wabirat. Ujenzi katika kipindi hiki ulikuwa madhubuti kwa sababu matumizi ya vifaa bora kama vile mawe na matofali vilitumika. Namba 5. Kipindi cha utawala wa Qing Mwaka 1644 hadi 1911 na China mpya mwaka 1911 hadi vileo. Nasaba ya mwisho kujenga ukuta katika kipindi cha ufalme ni ya Qing, na baadaye ukuta ulifanywa kama utambulisho wa taifa la China baada ya mapinduzi ya Xinhai mwaka 1911. Ukuta huu umekuwa ni kivutio kikubwa duniani na kuipatia China pato kubwa sana kutokana na kutembelewa na watalii mbalimbali duniani kote. Like, comment na share video hii.